Naam, kocha mchezaji.
Kocha kama mimi ni mchezaji
Mambo vipi lakini?
Poa kabisa mwalimu.
Mambo zaidi.
Leo fresh tu tumeshinda, hatuna shida ndogo ndogo.
Una changamoto ipi au una furaha gani ya kushinda mshindi wa leo?
Leo nina furaha kwa sababu nilikuja nimejiandaa na kikosi changu vizuri.
Ndio.
Nilijua kabisa kuja kuvuna pointi tatu muhimu.
Ndio. Ulijuaje kama unakuja kuchukua pointi tatu muhimu?
Wachezaji niliokuwa nao wana physical mazoezi, wapiga mazoezi mazuri, ndio maana nilikuwa na imani nitachukua pointi tatu.
Unaongea na Radio Mlangwa. Naona mmejipambanua kwenye mambo ya kutoka moja kwa moja kutokana kuna timu moja ambayo inatoka tu ambayo kwenye kuna timu 10 kila kundi na timu tano tano ambayo ana kwenye timu moja tu ambayo ana uwezo wa kutoka nje. Inabaki timu nne ambayo ni timu nne ya pande kundi A na timu nne kundi B. Unajipambanuaje hapo kwa mechi nyingine zinazokuja?
Mimi naenda kujipanga nije nicheze zaidi ya leo nilivyocheza, najipanga na wachezaji wangu vizuri, mazoezi ya kutosha ili nikija nifanye vizuri kama nilivyofanya leo.
Ndio. Basi asante sana Radio Mlangwa.
Asante sana.
Karibu.